يا رسول الله، يا خير الأنام، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا بدر التمام، يا رسول الله، خذ بيدي ما لي سواك.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sifa zote njema anazistahiki yeye Allah muumba ulimwengu na vilivyomo. Kisha sala na nyingi salamu zimfikie Hashimu pamoja na ali zake waliosifika kwa ukarimu. Mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena nachukua fursa hii kukualika kuandamana nasi katika kipindi cha Mtume Ruwaza Njema, ikiwa ni fursa tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kukutana na afya na tuweze kujifunza mambo mengi ya kielimu. Ni mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni lazima tumjue Mtume Muhammad ili tuweze kumfata kwa uzuri. Lakini ili tuweze kuelewa umuhimu wake, ni lazima tuelewe kabla ya yeye kuwepo hali ilikuwaje. Manake mara nyingi ukiangalia uwepo wa mtu bila kujua yale mabadiliko aliyoyaleta, huenda ukafikiria ni mtu wa kawaida tu. Lakini Bwana Mtume si wa kawaida, na kwa ibara za mshairi ni kwamba Mtume si kama wewe. Yani ni binadamu lakini sio kama binadamu, kwa ibara zao ambazo ni ibara zenye dhika. Tulikuwa tukiangalia katika riwaya wanaeleza vipi maswahaba na anaeleza vipi Bwana Mtume hali ilivyokuwa kabla ya kuletewa mabadiliko haya na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, Sheikh Abdul Ghani, bado tulikuwa tukiendelea na riwaya ya al-Imam Ali alayhi salam.
Asante.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Kwa sababu kama tulivyogusia katika riwaya ya al-Imam Ali salamullahi alayhi, hizi ni katika khutba zile ambazo zimekusanywa, zile ambazo zilikuwa zimetolewa na al-Imam Ali salamullahi alayhi. Kuna zile nyingine ambazo ni khutba, kuna zile nyingine anaziita ni yale maneno mafupi mafupi ambazo kalimat qisar.
Naam.
Kwa hiyo hizi ni khutba na hizi ziko nyingi zinaozungumzia hizi zama zilikuwa ni zama aina gani. Kwa al-Imam Ali salamullahi alayhi alikuwa anatoa hii picha kwa kuwa huu umma ulikuwa unaishi kwenye nidhamu gani, unaishi kwenye system gani. Moja ya jambo ambalo al-Imam Ali salamullahi alayhi ameliashiria kwa ni kiburi, fakhri.
Naam.
Kila mtu anajiona ni bora kuliko mwenzake, na hili ndo limepelekea ukijaribu kuiangalia historia utakuta kuna vita vimeendelea mpaka miaka 40. Makabila yalikuwa yanapigana.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi ndo aliweza kusuluhisha.
Kusuluhisha.
Na hii mara nyingine unakuta kitu kidogo tu kwa ajili mara nyingine ya hayawani, ni farasi, ni ng'ombe. Lakini kwa sababu gani? Zile hamiyatul jahiliya wanasema ni ule mvuke na zile harara za kijahilia mpaka mtu anashindwa kuchukua uamuzi wa kisawasawa.
Anajihisi ni bora.
Ahsant, anajihisi ni bora. Kwa nini huyu mtu ambaye ni dhalili amekuja akatufanyia kitu kama hii? Basi anachukua uamuzi moja kwa moja, hataki kujua.
Na jambo hili liliathiri mpaka baadhi ya maswahaba katika baadhi ya visa, kama Bilal ibn Rabah alipofanywa kuwa yeye ndo muadhini wa Bwana Mtume, watu wengi walikuwa wakiuliza imekuwaje mpaka wewe umemweka mtu mweusi huyu ambaye hana nasaba, hana sharaf, yeye ndo awe anafanya mambo haya.
Ahsan.
Na pia kwa Salman al-Farsi iliwahi kutokea katika riwaya maarufu ambayo walikuwa wakifanya tafakhur bil aba. Yani wanajisifu kwamba mimi ni mtoto wa fulani, mimi ni mtoto wa fulani.
Ahsan.
Ikafika mpaka kwa Salman wakamuuliza, waman anta ya Salman, na wewe ni nani wewe Salman? Kwa sababu walikijua kwamba huyu Salman ametoka katika mji wa Furs, yeye hana nasaba ambayo wanayo wao ambao wanajisifia. Ndio mpaka Mtume alipokuja kuambia annasu min Adam, yani nyinyi wote mmetokana na Adam, kullukum min Adam.
Asante, na hiyo ndo nataka niishirie pia katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi na yale ambayo nilizungumza, kwa kuwa kuna baadhi Mtume aliwakabili moja kwa moja, amwambia fika jahilia, kwa kuwa bado ujahilia haujakutoka wewe, bado ule ujahilia unao.
Naam.
Kwa sababu mara nyingine mtu anaona Mtume sallallahu alaihi wa alihi, wewe kwa nini umekaa na wengine hata hatuwezi kukutambua, ni alal aqali wewe ulikuwa uwekewe kiti nini? Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi ndo alikuwa akikabiliana na hii hali.
Naam.
Mtu anataka kumfanya kama walivyokuwa wakifanya na kabla ya Uislamu katika ile nidhamu ujahilia.
Naam.
Mtume ambaye la, mimi si mfalme, mimi ni binadamu kama nyinyi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi ndo aliwalea, kwa sababu ni lazima awaingize kwenye hii nidhamu ya Uislamu.
Naam.
Na kuwaingiza ni angalie kwa mimi hawa, kwa sababu ndio ile maneno ya Jaafar at-Tayar aliposema minna, yani ametoka kwetu, si mtu kutoka nje. Sasa anajua yeye lazima aamiliane nao vipi, lazima aende nao kama vile inavyotakikana. Na ndio kuna mwandishi mmoja wa Masri,
Naam.
jina limenitoka, ameandika vitabu kadhaa. Ya anasema Mtume sallallahu alaihi wa ali vile alivyokuwa makini sana na maswahaba zake, asema ndo utapata baadhi ya maswahaba ilikuwa hawawezi kwenda mpaka Mtume awape zile sifa kubwa kubwa. Utapata akiwapa malakabu yale makunia makubwa makubwa, ndo mtu apate ahisi yani kwa sababu yani ilikuwa kuna baadhi ya mambo yani ilikuwa haiwezekani mpaka hizi ziwepo.
Ziwepo.
Na ndo utapata katika ile jamii ilikuwa mara nyingi mtu lazima awe na kunia, awe na lakab, yani abu fulan au fakhria ya kitu fulani. Utapata mfano haina haja ya kutaja tu kanini, lakini yeye ametaja baadhi ya zile lakabu fulani ambazo kuonyesha kwa kuna ilikuwa hawa zile chembe chembe zile Mtume aliposema fika jahilia, kwa maana zile chembe chembe za ujahilia hazijakwisha.
Lakabu na sifa Hazijakwisha bado.
Hasa Mtume alikuwa anataka kuweka hii nidhamu, kuionyesha kwa hii nidhamu ni aina gani, lakini kuna baadhi ya mambo ilikuwa si rahisi kuweza kuyaondosha hivi hivi haraka haraka, na ndio utapata baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi kuondoka kuna mambo kadhaa ambayo yalifanyika, yani watu wakarudi kwenye ule ule ujahilia ambao ulikuwa kabla ya Uislamu.
Yalifanyika.
Kwa hiyo ndio hapa pia tunapata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi anaposema, ya ma'shara Quraish, inna Allaha qad adhhaba ankum nakhwata aljahiliya wa ta'adhumaha bil aba, annasu min Adam wa Adamu khuliqa min turab.
Naam. Naam.
Kisha akasoma hii aya ya Qur'ani, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum indallahi atqakum.
Naam. Litaarafu atqakum.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi, hii imepokewa kwenye vitabu chungu mzima hii hadithi ambayo anasema aliwahutubu Makureishi. Kwa Mwenyezi Mungu tunaweza tukasema hii qad adhhaba ankum nakhwata aljahiliya ni kama amewaondoshea zile stimu za ujahilia zile, kwa sababu ile ilikuwa ni kama stimu, ni kama ulevi yani tuseme, kwa mtu ni kazi yake yani washazoea tafakhur bil aba.
Naam.
So mtu anasema nakhwat aljahiliya wa ta'adhumaha bil aba, sababu zile stimu za ujahilia yani ni kama tunaweza pia tukasema ni nidhamu ya ujahilia Mwenyezi Mungu ameiondosha, amewaletea nidhamu mzuri, nidhamu ambayo nyinyi kazi zenu ni kukaa kujifaharisha na wazazi.
Ameiondoa. Naam.
Na ndio ule mshairi alivyokuwa akisema kwa kuwa ukitaka kujiweka sehemu vizuri, usiseme babangu alikuwa vipi.
Laysa alfata man kana kana abi.
Ahsant, innal fata man yaqulu laysa alfata man yaqulu kana abi, innal fata man yaqulu ana dha.
Anadha.
Kwa maana wewe ukitaka sio uchukue zile sifa za wazazi wako, mababa walikuwa mashujaa, sijui walikuwa makarimu. Je, wewe mwenyewe kweli unao ukarimu au huna? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi asema hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaletea nidhamu mzuri, system mzuri ambayo alitaka mtoke kwenye nidhamu kama hii. Annasu min Adam, takuonyesha kwa sisi sote tumetokana na Adam, baba yetu ni Adam.
Yani ikiwa mtaka baba ndo huyo.
Ahsante. Kwa hiyo hakuna, huwezi ukaniambia kwa kuwa mimi ati familia yangu ni bora kuliko familia fulani. Kwani wewe hukutokana na Adam?
Wote wametokana na Adam.
Ahsante, tumetokana na Adam.
Na ndio hiki kipimo ambacho Mtume sallallahu alaihi wa alihi akawaletea kwa kuwa inna akramakum indallahi atqakum.
Atqakum.
Wewe ukiwa ni mcha Mungu zaidi, basi wewe ni mbora. Hii peke yake ndio kipimo. Lakini kipimo cha kujifaharisha na ubaba, kujifaharisha na babu na familia, au kwa kuwa mimi ninafanya kazi fulani, mimi ninafanya khidma ya mahujaji, mimi sijui khidma ya kuchimba visima, khidma sijui ya hivi na hivi, hizi si fakhri. Fakhri ni ucha Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kwa hiyo, kwa sababu kama tulivyotangulia kusema, hii lazima ieleweke, kwa sababu hii ni nidhamu na mfumo kamili wa maisha. Sasa iwapo sisi tutataka kuingia kwenye hii nidhamu kamili ya mfumo wa maisha, ni lazima hii nidhamu nyingine tuiache.
Nyingine tuache.
Na ndio ile udkhulu fi silmi kafa. Unapotaka kuingia, sio ingie nusu nusu, mguu mmoja uko huku, mguu mmoja uko huku. Na ndio ile kuna baadhi ya waandishi wale, sikumbuki majina yao, ameandika vitabu kadhaa, anakwambia kuna Uislamu wa Europa, kuna Uislamu wa Amerika, kuna Uislamu wa Afrika, sijui kuna vitabu kadhaa ameandika. Kwa sababu gani?
Naam.
Akwambia kila mtu sasa ule Uislamu anaojua yeye, ile jamii wameuvisha ahsanta, mila, desturi, utamaduni wamezivisha, na ndo wanaona huu ndo Uislamu.
Culture zile, mila zao.
Kwa maana kwa sasa nusu nusu, yani hatujaingia ile nidhamu kamili inayotakiwa na Uislamu. Lazima tuingie kamili kwenye hii nidhamu ambayo Uislamu unataka, na tukitaka nidhamu kamili ambayo inapiganiwa na Uislamu, ndo hii nidhamu anayosema Mtume sallallahu alaihi wa ali, qad adhhaba ankum nakhwata aljahiliya, amewaondoshea hii stimu hizi, hii nidhamu ya ujahilia.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaondoshea, amewaletea nidhamu mzuri, nidhamu ambayo imewaletea uadilifu.
Naam.
Na ndo hapa hata tukiangalia kina baadhi ya maulama, mfano nijaribu kunukuu baadhi ya maneno ya Sheikh Jaafar Subhani, anasema mimma jaa bihi alquran alkarim والسنة النبوية من الدعوة إلى التوحيد ورفض الأصنام والأوثان وحرمة النفوس والأعراض والأموال والدعوة إلى العلم والقراءة والكتابة والحث على العدل والقسط.
Naam.
Yani anaonyesha kwa huu Uislamu umekuja kutuondoshea ile nidhamu kamili. Baada ya kutuondoshea hii nidhamu kamili, sasa ukaleta ile nidhamu uadilifu, elimu, nini, kazi. Sio kwa maana kwa kuwa watu wawe wavivu na nini, hapana. Wewe hata tukawa na elimu, tukawa tunajua kila kitu, lakini ikiwa bado ule uvivu na kukaa mabarazani na nini bado upo, urongo hii Uislamu pia hautaki.
Naam.
Uislamu unataka maendeleo, na maendeleo ni lazima haya yote yakamilike, yaingie kwenye nidhamu kamili. Na ndo anasema pia Uislamu ukatuondoshea nini, ad-daara walfahsha wa maaqarat alkhamri walmaisir, falau dalla dhalika ala shay'in fa innama yadullu ala anna ma jaa bihi min al-usul la yamut ila bi'atin bisila. Hii nukta moja muhimu sana, kwa maana hii nidhamu si nidhamu ambayo ilikuwa inawahusu wale.
Naam. Wale.
Hii inaweza kuwa hivi kwa wale watu wanaoona kwa kuwa Uislamu ulikuja unawahusu wale kwa sababu ilikuja kwenye mazingira kama yale. Lakini ukitazama uhakika Uislamu umekuja kuleta nidhamu kamili, si nidhamu kwa kuwa inahusu yale mazingira peke yake, kwa kuwa mazingira haya walikuwa hawa Waarabu wanaishi kwenye mazingira haya, na hii nidhamu iliyoletwa na Uislamu ni nidhamu ambayo inaendana na mazingira haya.
No.
Lakini Uislamu haukuja kuleta nidhamu ambayo ni nidhamu ambayo inaendana na mazingira yale.
Yani hasa kwa watu hao.
Ahsanta, ni nidhamu ambayo rahmatan lilalamin, kuwaingiza wote katika nidhamu mzuri ambayo inawatoa katika kile kiza na ujinga na kuwaweka kwenye mwangaza na kuwaweka kwenye utulivu, kwenye uadilifu, kwenye uaminifu, kwenye ukweli, kwenye kuepuka machafu.
Lilalamin. Yani imeleta jambo ambalo au mambo ambayo mtu yoyote akiulizwa unataka mambo haya, kila mtu atajibu ndio, napenda uadilifu, napenda uaminifu, napenda system hii ambayo imekuja.
Ahsanta. Na haya ndo yale wanaosema hasa wale wanaokuja kusema kwa nidhamu ya maumbile ambayo sisi tunataka na tuifuate, kwa sababu umbile la binadamu linapenda nidhamu mzuri.
Naam.
Kwa hiyo ni lazima tuelewe kwa nidhamu ya Uislamu haipingani na Na maumbile.
Na maumbile. Mhm.
Bali hiyo nidhamu ambayo inakabiliana na Uislamu, ambayo inaitwa nidhamu ya ujahilia, ndo nidhamu inayokabiliana na kinyume na maumbile.
Mhm. Mhm. Imekwenda kinyume na maumbile.
Asante. Sasa kwa hiyo Uislamu hayo ndo unayoyaita na kila mtu ni anakubali, lakini sasa lazima pia Uislamu pia umetoa zile njia za kuweza kuyafikia, kwa sababu ni nidhamu kamili.
Mhm. Mhm.
Sisi hatuzungumzii kwa kuwa ni kitu ndo ile ingia katika Uislamu kamili, yani uingie katika hii nidhamu kamili uweze kuufikisha Uislamu pale panapotakiwa.
Naam. Mhm.
Na ndo hata sisi utapata ukiangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi kwa muda mfupi, tukiangalia haya tu ambayo tumeyataja mbali, kabla hatujaingia kwenye mengine, yale ule ujahilia, ile nidhamu ilivyokuwa ikiendeshwa ya ujahilia, vipi Mtume kwa muda mfupi aliweza kuubadilisha, akaileta nidhamu mzuri.
Mhm. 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 Kubadilisha.
Yani mtu unashangaa kabisa, yani ni vipi? Kwa sababu mara nyingine unakuta katika baadhi ya jamii zetu mashehe wanapiga kelele, wanapiga kelele mpaka mara nyingine wanakata tamaa.
Naam. Mhm.
Ni kwa sababu gani? Tatizo liko wapi?
Mhm.
Ni kwa nini hili tatizo tusiweze kulijua ni lipi na tuweze tukaleta? Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi kwa muda huu mfupi aliweza kufanikiwa, sisi tusiweze kufanikiwa?
Kupambana nao tusiweze.
Kosa liko wapi?
Inshallah. Kosa liko wapi? Wacha tuende katika mapumziko mafupi, kisha tutakuwa ni wenye kurejea.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, usiondoke, wacha tupate kopo la maji, tunakuja kuendelea. Je, tatizo liko wapi na iliwezekanaje Mtume kwa muda huo mfupi akaweza kubadilisha nidhamu nzima na akaleta nidhamu mbadala? Inshallah ni muda usiokuwa mrefu.
يا رسول الله، يا خير الأنام، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا بدر التمام، يا رسول الله، خذ بيدي ما لي سواك.
Naam, karibu katika awamu ya pili ya kipindi hiki. Kipindi ni Mtume Ruwaza Njema. Kama ada, ni mimi wako Suleiman Ali, na pamoja nami kwenye studio hizi ni shekhe wetu Samahat Sheikh Abdul Ghani. Tunaangalia Bwana Mtume aliwezaje kufanya mambo hayo na alitumia mbinu zipi, ambayo kweli ni jambo gumu, ili hata ukiangalia baadhi ya mitume kama Nabii Allah Yunus alifika sehemu akaamua, bana, zimenitosha mimi, wacha niende zangu. Yani ni kitu ambacho kinahitajia subra kweli kweli na kazi.
Ahsan.
Naam.
Asante. Na ndipo hii aya ya Qur'ani iliposema alam nashrah laka sadrak, mwanzo hii ni hatua muhimu sana ambayo ni lazima kuwa na ustahimilivu.
Naam. Mhm. Naam.
Yani huu ustahimilivu ndo unamwezesha mtu kuweza kuyabeba baadhi ya mambo
Naam.
na kuweza kuendana na ile jamii yake, kwa sababu ile mpaka mtu kuweza kuchoka na kumfanya yeye atoke au akimbie yale majukumu au kuiona hii jamii haifai, kwanza ni kutokuwa mstahamilivu,
Mhm. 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 Mhm.
kwa sababu kila sehemu kuna mazingira yake na pia kuna muda.
Naam.
Mara nyingine inaweza ikawa vijana kweli au jamii fulani inaweza kweli ina sura ya mwamko, lakini pengine mazingira bado hayajawa tayari ule mwamko kuupokea.
Mhm. Naam. Mhm. Kuupokea. Mhm.
Ni lazima kuangalia pia yale mazingira, na tatizo kubwa ni kwa sababu mwanzo hatusomi yale mazingira, kwa sababu sio kwamba kila kitu kinafanyika kila sehemu.
Mhm. Naam.
Kuna baadhi ya mambo hapa yanaweza kufanyika, hapa yakawa hayawezi kufanyika.
Mhm.
Sasa ndo mara nyingi huwezi ukachukua zile mafanikio ya hapa ukawa unayafanya hapa na ukawa wewe unasema ni lazima haya pia yawe yafanikiwe kama vile, kwa sababu mazingira ni tofauti.
Yafanyike kama vile. Mhm. Mhm.
Sasa yale mazingira pia ni lazima tuyajue, lakini kabla ya kuingia huko, inshallah, kama tulivyosema, mpaka tuipate ile picha kamili ya yale mazingira yaliyokuwa kabla ya hapo.
Mhm. Mhm. Ya Bwana Mtume. Mhm.
Manake pia tunataka tuingie katika aya za Qur'ani. Kuna aya kadhaa ambazo zimeashiria ni mambo ya maajabu kabisa.
Naam.
Yani kweli unaweza ukapata baadhi ya maulamaa kama nilivyosema, kuna baadhi ya mambo anajaribu kutetea kuonyesha kwa kuwa la Uislamu ulivyozungumza kuhusu ile nidhamu iliyokuwa kabla yake au nidhamu kabla ya kutumilizwa Uislamu si nidhamu kama vile Uislamu inavyozungumza.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Nyingine ni ya nyongeza tu, sio ya kweli.
Mhm. Naam.
Lakini tuangalie uhakika, kwa sababu hawa wanaotueleza si watu ambao walitoka nje ya ile nidhamu, ni watu walikuwa wanaishi katika ile nidhamu.
Mhm. Naam. Naam.
Kwa sababu leo wewe ikiwa utapambana na mtu mwenye miaka 80 90 akueleze nidhamu iliyokuwa mfano katika nchi ya Irani kabla ya mapinduzi ya Uislamu kufanyika, kisha ukiangalia na hali ya sasa ndo utakuja kujua na kuweza kutofautisha kati ya hizi nidhamu mbili.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa sababu huyu mtu anayekueleza kuhusu ile nidhamu ambayo alikuwa anaishi nayo ni mtu ambaye ameyaishi yale mazingira.
Ameishi. Mhm. Ni kama wazee wetu na zama za wakoloni.
Ahsante.
Mhm.
Kwa sababu kama kina sisi hatukuishi ukoloni, wewe hata ukiambiwa sijui watu wakifanywa vile wakifanywa hivyo, huwezi
Mhm. Mhm. Ukaelewa.
ukapata picha kamili. Lakini yeye ni mtu ambaye ameishi nayo, akikueleza yani anajua anakueleza kitu gani.
Mhm. Mhm.
Ijapokuwa kweli mara nyingine ukiwapata wao ndo unapata uhakika wa yale mambo, huo ukoloni unaozungumzwa ulikuwa vipi.
Mhm.
Kwa sababu mara nyingine zile picha tunazopewa ukoloni ulikuwa hivi na hivi, mara nyingine ni picha si za kweli.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu ndio kama tunavyosema tutakapoingia kuangalia ujahilia wa karne hii tulionayo, kujaribu kuangalia na ujahilia ule uliopita, je, ni vipi?
Mhm. Mhm.
Je, tunaweza tukauita huu ujahilia?
Mhm.
Pia kule tuweza tukaangalia hivyo hivyo kwa je, ule ukoloni uliokuwepo si tulipokuwa tumekoloniwa na ukoloni wa sasa, je, tunaweza tukaufanyia kipimo namna gani?
Mhm. Mhm.
Hii pia inawezekana, lakini ni lazima kupata picha kwa hawa wazee, kutoka kwa hawa wazee ambao wameishi.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa sababu wewe ukiangalia baadhi ya wazee, hata kuna baadhi ya mahojiano yalifanywa, ilitumwa maklipu na nini, mtu anakueleza vipi walishiriki kwenye mapinduzi ya nchi fulani katika moja ya nchi zetu za Afrika Mashariki, kisha vipi baada ya mapinduzi kutokea alifanywa vipi mpaka kuingizwa magerezani na nini.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm.
Hapa ndo unapata picha kamili kujua kwa kuwa je, hapa huu unaoitwa uhuru kweli ni uhuru umeletwa au ulikuja pia kuwatia kwenye ukoloni tena ule ule ukoloni, sema kwa picha nyingine tu, mumekoloniwa na wengine, pale alikuwa mmekoloniwa na wengine.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hiyo hii picha tuna hawa wanaokuja kutueleza hizi si watu ambao waliishi nje ya hizi zama.
Naam. Nje ya ujahilia. Naam.
Ni watu ambao wameishi zile zama.
Mhm.
Na ndo Jaafar Tayyar alipokuwa akimueleza mfalme wa Habasha alikuwa anamwambia nini?
Mhm.
Anamwambia kunna,
Tulikuwa sisi.
ahsanta, tulikuwa sisi, sio kwa maana kwa kuwa yeye alikuwa ni mtoto wa miaka 20 pengine, yani ni mtoto ambaye amezaliwa katika Uislamu, kwa hiyo ile kabla ya hapo alikuwa hajui.
Mhm. Mhm.
Hapana, ni mtu mzima ambaye alikuwa anaelewa tumeishi nayo, ndo mazingira ni haya.
Naam. Mhm.
Kwa hiyo hawa wanaotupa picha, wewe huwezi ukaja ni mtu uliokuja kwenye karne ya 21 ukaja ukamwambia yule hayo unayosema umeyatia chuku, sio ya kweli, ni ya uongo au unayaongeza, na hali ya kuwa yeye ameishi nayo.
Mhm. Umeatia chuku. Mm. Mhm. Mhm.
Na ndo ile mfano mdogo ambao ni mfano ni muhimu sana katika masomo tunayoyasoma.
Mhm.
Kuna mfano wenyewe anakuambia kuna masomo ambayo ni nadhari peke yake, mwalimu atakuja akufundishe na utampata ni mwalimu mzuri sana, lakini sasa muingize kwenye amali, kwenye vitendo.
Naam. Mhm. Mhm.
Ni kama mtu mfano aweza kumpata shekhe pengine mzuri sana kwa mambo ya masomo ya ndoa, anakupa masomo mazuri kabisa kuonyesha vipi familia ziishi na nini, lakini sasa mara nyingine ukijaribu kumchunguza yeye maisha yake yako vipi, ndo utakuja kujua kweli, je, kuna tofauti gani ya haya katika haya mambo mawili.
Mhm. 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 Maisha yake yako vipi? Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu sasa haya mara nyingine hawa watu wanaokuja kuzungumza ni watu ambapo yeye anazichukua nadharia tu za kielimu, ahsanta, nadharia ya vitabu, au mara nyingine ni natija amezitengeza mwenyewe, lakini hawezi kujua uhakika wa yale mambo wale watu ambao wameishi nayo.
Mhm. Mhm. Kwenye vitabu. Mhm. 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 Naam.
Sasa hawa watu ambao wameishi na haya mambo ndo wanakupatia picha kamili, na picha anayokupatia sio tena picha nadhari, ni amali, kwa sababu yeye ameishi nayo.
Mhm. Mhm. Naam. Ameishi.
Ni kama yule mtu ambaye yeye ana maumivu fulani, yani hata akija kutusifia sisi,
Mhm. Mhm. Huwezi kumwambia wasema uongo.
ahsanta, Au mwanzo pia hata hatuwezi tukaujua ukweli wa ule uchungu yani, kwa sababu yeye ndo anausikia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeye ni amali, sisi itakuwa ni kutupa picha tu, lakini hii picha inatupa mwelekezo mzuri kujua kwa haya maumivu ni kiasi gani ambayo huyu bwana anayahisi.
Mhm. Naam. Mhm.
Sasa kwa hiyo hawa wanapokuja kutueleza haya mazingira yanatupa picha kamili. Hii picha kuonyesha kwa kweli haya mazingira yalikuwa kiasi gani, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi mapambano yake yalikuwa kwa kiwango gani mpaka alipoweza kuweza kubadilisha hii nidhamu.
Naam. Kubadilisha. Mhm.
Turudi tuangalie pia kuna maneno ambayo yamepokewa kutoka kwa Imam Ali salamullahi alayhi, anasema inna Allaha tabaraka wa taala ba'atha Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi nadhiran lilalamina wa aminan ala tanzil wa antum ma'shara al-arab ala sharri dinin wa fi sharri darin.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali. Alipotumilizwa amekwenda kwenye, alikuwa ametumilizwa kwenye nidhamu gani?
Mhm. Naam.
Ni hii nidhamu ambayo sharri dini. Kama vile tunavyosoma wanasema mpaka kuna wakati watu walipokwenda kufanya ibada za hija wakienda uchi.
Mhm.
Mtu anakwenda kuabudu mbali ya yale masanamu ambayo yalikuwa yamezungushwa uchi.
Mhm.
Yani mtu hiyo ni ibada anaifanya. Hii ndo sharudin.
Mhm.
Kitu mnakitengeza wenyewe, kisha mnarudi mnakiabudu, kisha mbali ya kukiabudu mnakiendea kwa hali ambayo sio ile inayotakiwa.
Naam. Sio.
Kwa hiyo ala sharri dini. Kisha asema wa fi sharri dari, kwa sababu hii ikiwa hii nyumba jamii, kwa maana tuseme sharru darin yani ni jamii, yani ametumilizwa katika dini mbovu na jamii mbovu.
Mhm. Mhm.
Kwa nini jamii iwe mbovu? Jamii iwapo itakuwa inaishi kwenye hali kama hii ni jamii mbovu.
Mhm.
Jamii haijielewi, jamii haijitambui, jamii ambayo haina nidhamu ambayo inawahukumu.
Naam. Mhm. Mhm.
Yani leo tufanye hiki, kesho tufanye kile, yani kwa maana hakijulikani kile kesho ambacho chatakikana kifanyike, hakina mpangilio.
Naam. Hakina mpangilio.
Ni mtu yuwaenda yuwaenda tu, na ndo pale zile hadithi ambazo tunazipokea kutoka kwa maasumina alayhimussalam kutusisitiza kwa kuwa iyakum wa nadhmi umurikum, kwa kuwa ni muhimu sana muwe ni watu, kwa sababu nyinyi msipokuwa ni watu wenye nadhmi katika mambo yenu mtakuwa mmeshatoka kwenye hii nidhamu ya Uislamu, mtakuwa mmeshatoka kwenye hii system, mmeingia kwenye system au mmeingia kwenye nidhamu ya ujahilia.
Mhm. Umura. Mhm. Nidhamu ambayo. Mhm. Mhm.
Sasa kwa sababu wale walikuwa hawana nidhamu, walikuwa kwenye mazingira mabaya, mazingira machafu.
Mhm.
Nyinyi mtakapokuwa hamuna nidhamu itakuwa ni kule kule.
Mhm. Naam.
Na ndio maana sasa ni lazima hii tuwe makini kujaribu kuzipambanua hizi nidhamu mbili, kwa sababu mtu akiteleza tu amerudi huku, kwa sababu kama tulivyosema hakuna kuteleza mtu abaki kati.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ndio ile hadithi inayosema kwa kuwa yule mchungaji, imepokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, yule mchungaji ambaye anachunga hayawani wake ambao wako kwenye mipaka ya watu, huwa mara nyingi yeye hamu yake yote ni wale wasije wakaingia kwenye hili shamba na akaniletea tabu.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu wewe ukumbuke kweli hizi ni nyasi, lakini sasa kuna shamba la watu, mimea ya watu.
Naam. Mhm.
Wewe ukifanya kusinzia tu kidogo wameingia.
Naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi anasema huu ni mfano wa binadamu. Binadamu asema kuna kitu ndani yake ambacho nikiita ni nafsi.
Mhm.
Nafsi pia takana uwe hivyo time zote, kwa sababu usipokuwa makini itakutoa, itaingia katika ile nidhamu ambayo haitakikani.
Mhm. Naam. Itakubeba.
Ahsante, itakubeba kwa sababu ni mawimbi makubwa.
Mhm.
Haya si mawimbi yale ambayo maisha ya zamani ilikuwa kuna baadhi, mfano pengine hata leo kuna baadhi ya jamii ambazo wanaishi ni kwenye sehemu mbali ambazo hakuna mawasiliano haya ya mitandao na nini, kidogo huwa wako salama.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Lakini haya maisha ambayo tunaishi hivi sasa, yani masaa 24 mtu lazima awe makini.
Makini.
Asipokuwa makini ni lazima atatoka tu.
Mhm.
Kwa sababu ima ni kwa maksudi au bila kusudia, kwa sababu ni mitego.
bila kusudia. Mhm.
Sisi siku zote tunatambikiwa mitego, na mtu asipokuwa makini ataingia kwenye hii mitego.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hii ndo Alimamu Ali salamullahi alayhi anasema kwa kuwa fi shari dari.
Mhm.
Hii ilikuwa ni yani ni jamii na makazi maovu kabisa. Kwa sababu gani haya ni makazi maovu?
Naam.
Kwanza wanasema kama anavyosema, asema hata upande wa chakula kulikuwa na matatizo.
Mhm. Naashiria kwamba tuna dakika 2.
Asante.
Naam.
Matatizo ya chakula, maji yenyewe tabu, maji yenyewe ni ya chumvi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ndo hata ukisoma katika upande wa fiqhi, ukijaribu kuzifuatilia hadithi, mara nyingi utapata maswali mingi yalikuwa wanaulizwa maimamu, wanaulizwa kwa sijui mimi nikitia tende kwenye maji, je, yakikaa siku ngapi haya maji?
Mhm. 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 Mhm.
Siku mbili tatu, siku moja mzima, je, haya maji yana matatizo, yatabadilika? Kwa sababu kama unavyojua yale maji kulingana na ile yanabadilika.
Mhm. Mhm. Inabadilika. Mhm.
Hasa mara nyingine wanasema pia kutia zabibu, sijui kutia nini.
Mhm.
Kwa sababu gani?
Mhm.
Ilikuwa ni kuyabadilisha yale maji yawe na utamu, kwa sababu maji yalikuwa ni ya chumvi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ilikuwa hata upande wa chakula ntabu yenyewe, kila kitu. Na ndo maana Imamu Ali salamullahi alayhi akasema sharru dari.
Mhm.
Kisha anasema pia kulikuwa kuna manyoka chungu mzima. Manyoka yenyewe Imam Ali anawapigia mfano, anasema ni kama viziwi, kwa maana hawasikii, yani ni nyoka wale kama wanavyosema hawa nyoka wanaokaa kwenye ni mapori, sio kwenye majango, anasema na tena wanakuwa na sumu kali.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa maana haya sasa ndio yale mazingira ambayo yalikuwa wakiishi.
Ulikuwa wakiishi. Mhm.
Sasa na haya yote tukiangalia Al-Imamu Ali salamullahi alayhi, Mtume sallallahu alayhi wa ali, na baadhi ya masahaba ambao wakija kutueleza mambo kama haya, si kwa kuwa ati wanataka kuonyesha kwa kuwa sisi tunaishi kwenye ubaya, tulikuwa tukiishi kwenye ubaya.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu haya kama inavyosemekana, mara nyingi unakuta baadhi ya watu, mtu yeye atakaa pengine ni mtu amefika miaka 50 60, ataanza kukaa kujisifia kuambia wenzake, hamtujui sisi tulivyokuwa tukiishi hizi zama zetu.
Mhm. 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 Mhm.
Ataanza kusifu yale maovu alikuwa akiyafanya.
Akiyafanya.
Hii si lengo, sio hili.
Mhm. Mhm.
Sababu hapa ni lazima tu tufahamu kwa kuwa lengo sio hili, ni kutaka kuonyesha kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali alipotumilizwa, alitumilizwa ku nidhamu ilikuwa ni nidhamu gani?
Naam. Mhm. Alitupata wapi, ametufikisha wapi?
Ahsante.
Mhm.
Na hapa ndio jambo muhimu ambalo sisi atakana tulifahamu, kwa sababu hii ni mara nyingi ni lazima tuwe makini tunaposoma historia, tunapoangalia, sio kwa kuwa sisi hata tunapekua pekua tu historia hati kuangalia maovu ya watu na nini, hapana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni kutaka kujua kwa kuwa hawa watu waliishi kwenye mazingira gani, Mtume sallallahu alaihi wa alihi aliwatoa kutoka kwenye mazingira gani na aliwafikisha kwenye mazingira gani.
Mhm. Mhm.
Je, na hawa watu waliotolewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi kwenye yale mazingira maovu wakaletwa kwenye mazingira haya, hii nidhamu mzuri, je, walibaki kwenye ile nidhamu mzuri, waliifanyia kazi, waliitumikia kama vile ilivyotakiwa au hawakuitumikia?
Mhm. Naam.
Haya ndio mambo muhimu ambayo sisi yatakana tuyafahamu, tuyaelewe, sio kama zile shubha zinazotolewa kwa kuwa ni umma umepita, wamefanya yale, yameshapita, nyinyi
Mhm. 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 Fanye nini?
mnayafanya nini? Kwa nini mnakwenda kupekua pekua kuyaangalia?
Mhm. Mhm. Mhm.
Yashapita.
Mhm.
Lakini la, sio kwa lengo hiyo, ni kwa lengo kwa sababu tupate kuyajua, tupate uhakika, tujue sisi tulipotoka ni wapi na tulipowekwa ni wapi.
Natupotea.
Je, tumerudi pale pale tulipotoka au tumebaki pale tulipowekwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi?
Mhm. Naam. Ahsantum sana Sheikh Abdul Ghani, kwa kweli ni darsa hizi tunazozipata, na mara nyingi tukikimbia darsa za dini ndo tunajipata katika shubha, na tunakushukuru kwa kujitolea kwako, na Mwenyezi Mungu akuzidishie nuru ya elimu inshallah, ili nasi tuweze kufaidika nayo.
Ahsanallah.
Na kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, kwa niaba ya watu wote tulioshirikiana nao ili kuwezesha kipindi hiki kuja hewani, kwanza nakushukuru kwa kuandamana nasi katika kipindi hiki, na pia nakuaga kwa kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يا رسول الله، يا خير الأنام، يا رسول الله، يا حبيب الله.
خذ